Kampuni ya ndege ya ATCL imewarudisha nchini Watanzania 249 waliokwama nchini India kutokana na zuio la safari za ndege linaloendelea nchini humo katika kipindi hiki cha janga la corona. Watanzania hao wakiwemo wafanya biashara, wanafunzi na wagonjwa walioko nchini humo kwa matibabu walikwama kwa takriban miezi 4. Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Machungu ya kutoonana na familia, ndugu, jamaa na marafiki yakabadilika ghafla na kuwa furaha baada ya kukutana na familia zao. Furaha hizo zikaelekezwa kwa serikali.
Tunaushukuru uongozi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha kupata usafiri wa ndege ya kuweza kuturudisha Tanzania kutokana na lockdown zilizokuwepo.
Nashukuru Air Tanzania kwa sababu wametuonea huruma na wametusikiliza kilio chetu.
Uimara wa kampuni ya ndege ya ATCL umedhihirika hata wakati wa majanga.
Kuwepo kwa kampuni ya ndege Tanzania na kuimarika kwa kampuni ya ndege Tanzania kumewezesha watu wengi waweze kuona matunda, na hii ndiyo sababu serikali iliamua kuimarisha hii kampuni.
Katika hatua nyingine, anga la Tanzania limefunguka tena kwa ndege za kimataifa. Mara hii ni ndege ya shirika la ndege la Qatar likiwa na abiria 119 toka bara la Ulaya na Asia.
Sisi tunaona kwa fursa hii ya Qatar kuanza tena safari zake Tanzania inatuongezea sisi nafasi ya kutangaza vizuri utalii wa nchi na kuwahimiza wenzetu wa hapa airport kufata zile taratibu au mwongozo ambao umewekwa na taifa wa kiafya.
Nadhani jukumu la kwanza tumesema kwamba ili kuwakinga wao lazima tuwaangalie kwamba taratibu zipi ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya. Mizigo yao lazima pia tuikinge kwa kuipulizia kemikali mbalimbali.
Kibali cha serikali cha kuruhusu ndege za kimataifa kuanza kuingia nchini chawa mkombozi kwa wengi.
Kwa kweli nachanganya kichwa kwa sababu tiketi ya kwanza nilikuwa nao ni Qatar. No, nilikuwa nao ni Turkish Airlines. Turkish Airlines ndege zao wamezicancel. Nimewapigia simu akasema ndege ya kwanza itaanza kuja Julai Afrika. Nikaongea na Ethiopia Airlines, Ethiopia na wenyewe hawana ndege mpaka kawa katikati wa mwezi kutoka Uingereza kuja huku mwezi wa Julai. Kwa hiyo ndege ya kwanza ndio ilikuwa ni Qatar. Kwa hiyo ilikuwa ni frustration kubwa kabisa. Unakaa unataka kurudi nyumbani miezi mitatu.
Namsifu sana Rais wetu Magufuli. Kwa kweli kajitahidi sana na nampongeza sana. Najua kwa sisi watu wa dini tunamuombea sana sana.
Ni kwa mara ya kwanza kwa shirika la ndege la Qatar ndege yake kufika hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ikiwa imetokea London kupitia Doha na hatimaye kuja Tanzania. Na hii ni baada ya nchi nyingi sasa kuanza kufungua anga zake. Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC ARIDHIO.